قد دنت عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Hii itakuwa ni sehemu yetu ya pili kuendeleza kipindi chetu kinachozungumzia siku 10 za mwezi wa mfungo tatu. Ndugu zangu, katika sehemu ya kwanza tulieleza fadhila za siku 10 za mwezi wa mfungo tatu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza kwenye Qur'ani kuhusu fadhila za siku hizi na hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliyoieleza, na leo tutaendelea na kueleza yale ambayo yanayotakiwa Muislamu ajitahidi kwayo katika masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu. Kwanza tuanze na hadithi ya Abdullahi ibn Umar radhiallahu anhu, ambao ni hadithi sahihi vile vile. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min ayamin a'dhamu inda Allah, hamna siku zilizokuwa ni tukufu zilizokuwa ni kubwa mbele ya Allah, wala ahab ilayhi al'amalu fihin, wala hamna siku ambayo Mwenyezi Mungu hupenda matendo yakitendwa kwenye masiku hayo kuliko siku hizo. Siku gani hizo? Min ayami ashri Dhulhijja, kuliko matendo na ibada zitakazofanywa katika 10 la mwanzo la mwezi wa mfungo tatu. Faakthiru fihin, kwa hivyo kithirisheni katika hizo siku takatifu, min at-tasbihi wat-takbiri wat-tahmidi wat-tahlil. Kithirisheni manake fanyeni kwa wingi tasbihi, subhanallah, Allahu akbar, alhamdulillah, la ilaha illa Allah. Kisha ndugu zangu Waislamu wanaamini kwamba malipo ya ibada katika siku 10 hizi thawabu zake ni maradufu kuliko ibada ambazo zitafanywa kwenye siku nyingine, kutokana na ayat na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizopokelewa hadithi sahihi. Asema Al-Hafidh Ibn Hajar katika kitabu chake Al-Fath, walladhi yadhhar, na kinacho dhihirika, anna sababa fi imtiyazi 10 Dhulhijja, sababu ya kwamba hizi siku 10 za mwezi wa mfungo tatu kwamba ni siku special, limakani ijtimai ummahatul ibada fi, ni kwa sababu kwamba zile ibada mama, ibada misingi zinavyokusanyika katika siku 10 hizi, kwamba kwenye siku 10 hizi za mwezi wa mfungo tatu utaipata ibada ya sala, ibada ya saumu, ibada ya sadaka, ibada ya haji, na huwezi ukapata masiku zikakusanyika ibada hizi kwa pamoja isipokuwa siku hizi 10 za mwezi wa mfungo tatu. Sasa tukianza na ibada, tutasema kuna saumu. Waislamu wanaamini kwamba saumu kwanza yenyewe ni katika matendo yaliyokuwa bora zaidi ambayo Waislamu wanajikurubisha kwa ibada hiyo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi za Mtume ni nyingi zilizopokelewa Mwenyezi Mungu kusema kwamba matendo yote mwanadamu ni yake isipokuwa saumu ni yangu na mimi ndiye nitakayelipa. Sasa ikiwa ibada ya saumu yenyewe ni ibada yenye fadhila, kisha uje uifanye ibada hii katika masiku ambayo malipo yake ni zaidi. Asema Hunaida bin Khalid an imraatihi qalat, amepokea hadithi kutoka kwa mkewe asema, amenieleza mimi ama wamenieleza mimi baadhi ya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kana yasumu yauma Ashura, akifunga siku ya Ashura, wa tis'an min Dhilhijja, na akifunga siku 9 za mwezi wa mfungo tatu, wa thalathata ayamin, na akifunga siku 3 katika mwezi, manake ayyamul bid. Yaqulu al-Imamu an-Nawawi, asema Imamu an-Nawawi, saumu al-ayyam al-ashr, kufunga siku 10 za mwezi wa mfungo tatu, biakmaliha, kikamilifu, mustahabun laysa akthara min dhalik, asema ni jambo lenye kupendekezwa. Kwa hivyo tutakomea hapa inshallah taala. Inshallah tutaendelea kwenye sehemu yetu ya tatu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان، فضل الإله